Yaani kakangu, kuna kitu shangazi anakificha. Hivi kweli Rian anaweza kuwa mtoto wa Frenki? Nadhani Rian sio mtoto wa anko. Kwa nini shangazi ukimtania sana anakuja juu kama moto wa kifuu? Yaani wakati mwingine unakuta tu unafanya utani na mimi najumlisha. Kama sasa huyo Sindi kalingana na Rian, ina maana mjomba aliweza yote hayo kwa wote wanawake wawili kwa wakati mmoja. Maana yake hapo kuna mtoto sio wa kwake. Ah, sijui lakini kichwa changu kinavyonituma.
Kwani dadangu, wewe una kitu gani na shangazi? Kwa nini unapenda kumfuatilia shangazi namna hiyo? Huyo Rian awe mtoto wa Frenki asiwe mtoto wa Frenki, lakini tayari yule ni baba yake. Kama mtu aliweza kumlea tokea akiwa mtoto, hata kama sio mtoto wake, maanake si mtoto wake. Lakini sidhani kama shangazi anaweza kumdanganya mjomba bwana. Hakuna haja pia ya kuwafuatilia wao kama familia yao. Sisi tunatakiwa tudili na familia yetu. Hebu angalia familia yetu namna ilivyo. Kama unavyosema baba alivyokuwa mlevi, mama kila siku analia. Namna gani tunamsaidia baba yetu?
Hivi we kaka yangu unamsaidiaje mtu ambaye amekata matumaini ya kuishi? Mtu kaamua kunywa mapombe yake ya bei rahisi huko, we unamsaidiaje? Unajua kaka yangu, wakati mwingine bwana na wewe sijui hata unakuwaje. Hebu nipe sikio kaka yangu. Mimi nilikuwa tu nakuhadisia michezo inayoendelea, lakini we mwenyewe unakuja juu. Yaani una sijui ukoje kama shangazi vile, tabia zenu zinaendana. Mimi nakwambia maswala ya shangazi, unaleta maswala ya baba. Baba ni taifa liloshindikana, na taifa liloshindikana unaliacha lipigwe na dunia.
Lakini huoni namna ambavyo anavyoendelea, anazidi kumtesa mama. Mama anazidi kuteseka pale nyumbani, kwa sababu kama mzee atakuwa anakuja amelewa, atakuwa anampigia mama kelele kila wakati. Unafikiri mama atakuwa na amani eh? Ni kweli tunataka mama yetu awe na amani, lakini ni lazima tuitengeneze amani ya nyumba yetu. Na tunaitengenezaje amani ya nyumba kama baba hajaacha pombe? Kwa sababu akinywa pombe anakuja anatukana, anakuja mara amemdhalilisha mama na nini. Hivyo ndio vitu tunavyotaka. Yaani wewe uko bize na familia za watu kuliko familia yako. Najaribu kukwambia, lakini sijui kama dadangu unafungua ubongo uone hilo.
Kweli mimi nimefungua ubongo mpaka nikaufungua tena. Yaani nimefungua ubongo kama chupa ya koka, yaani inalia. Lakini wapi? Nakwambia tena, huyo baba nakwambia anahitaji tu rehema za Mungu aweze kubaki katika njia kuu, lakini hapa sioni akipata hizo rehema. Kwa pombe nakwambia tena, Konsolata anavyomwagia unyunyu wa pombe, analewa yule baba, tena analewa vibaya kama nini.
Vipimo vya DNA huwa vinachukuaga muda, lakini majibu yake huwa ni sawa kabisa na kile ambacho unachokitafuta. Kwa hiyo usiwe na shaka, tutachukua muda, lakini utapata majibu ambayo yaliyokuwa sahihi. Nadhani hii DNA kwako ni muhimu sana, na ndio maana ukasisitiza kwamba iweze kutoka mapema, lakini hatuwezi kuiharakisha kama madaktari, bali tunaweza kuchukua siku zile zile ambazo zimepangwa ili kuweza kujua kama hivi vina ambavyo umevileta kama vinafanana kweli. Kwa hiyo usiwe na shaka kwa hilo.
Sawa daktari, ni muhimu sana mimi kujua, kwa sababu huyu ambaye ninayemtafuta ni ndugu yangu. Nataka nijue kama kweli ni ndugu yangu ama la. Nimekuwa na wasiwasi na mashaka makubwa juu yake kwamba ni ndugu yangu. Kwa hiyo nataka niweze kuprove kama kweli ni ndugu yangu ama la. Ndio maana nimekuja kuweza kupima hiyo DNA. Alafu itanisaidia pia kuweza kuambia wazazi wangu ukweli kwamba nimempata ndugu yangu na wakaweza kuniamini kwa kupeleka taarifa hizi za DNA. Kwa hiyo naomba ufanye lolote liwezekanalo ili niweze kuipata.
Nimekuelewa binti yangu, na usijali kabisa kuhusiana na hilo. DNA itatoka na kama itakuwa positive basi atakuwa ni ndugu yako, lakini kama ikiwa negative basi itakuwa ni bahati mbaya. Yawezekana tu duniani watu wako wawili wawili wanafanana basi. Lakini mimi nikuhakikishie tutafanya kila linalowezekana ili kuhakikisha umepata majibu ambayo yana usahihi ndani yake. Kwa hiyo mimi ni kuombe uniache niweze kuendelea kufanya hii kazi, na itakapokamilika basi utapenda kuja kuyachukua ama nikutumie kwa kupitia email.
Ni sawa daktari, ukinitumia kupitia email na pia nitakuja kuchukua. Ni vizuri nikawa na ile hard copy ili nitakapoingia nyumbani na kuweza kuwaelezea, badala ya kuanza kutafuta email, basi niwapatie ile hard copy. Kwa hiyo daktari, mimi nikuache uendelee kufanya kazi. Nikushukuru sana pia kwa kunipokea, kwa sababu umenipokea vizuri na pia umenikarimu. Na tusubiri basi mpaka hivyo vipimo viweze kutoka, na vitakavyotoka basi tutaongea zaidi pindi vitakapokuwa tayari.
Sawa basi, mimi nikushukuru sana na nikutakia uwe na wakati mwema.
Wifi yangu, pole kwa changamoto zilizokutokea. Kwa kweli sikufahamu kama umepitia changamoto kubwa namna hiyo, lakini pia sikufahamu kama mwanao naye amepitia changamoto kubwa namna hiyo.
Lakini unapaswa kuelewa kwamba mwanao ni jasiri, na kiukweli namna ambavyo nimeongea naye ni anajutia sana kile kitendo ambacho alichokifanya, na anajutia yale yote ambayo aliyokupitisha. Kwa hiyo katika moyo wako tafuta nafasi ya kuweza kumsamehe mwanao ili aweze kuendelea mbele na kufanya kile anachokitarajia kukifanya kiende vizuri.
Nashukuru sana wifi yangu, lakini nimefurahi pia kuweza kukuona. Na kiukweli niseme tu, mimi na Emily tayari tumeshazungumza sana, na kama ni kumsamehe tayari nilishamsamehe kitambo. Yeye anachotakiwa kukifanya ni kuwa na amani tu katika moyo wake na kuamini kwamba mama yake tayari nimekwisha msamehe, kwa sababu siwezi kukaa na kinyongo juu ya mtoto wangu. Unajua hata atakako kwenda hatofanikiwa vizuri, na siwezi kuwa ni mzazi ambaye anamwekea vikwazo mtoto wake.
Kwa kweli wifi, hilo ni jambo jema sana na ni jambo la kupendeza. Nafurahi namna ambavyo unavyoishi na mtoto wako. Nafurahi namna ambavyo mnakaa na kushirikiana katika vitu vingi. Wifi, ngoja nikwambie kitu. Unaweza kana ukawa huna chochote, lakini amani uliokuwa nayo ni muhimu, kwa sababu kuna watu wengine wanaitafuta amani, kuna watu wengine wanaitafuta furaha, lakini hawana. Wewe una kila kitu, amani, furaha, na pia una mtoto wako ambaye unaelewana naye. Hilo ni jambo la kushukuru Mungu, wifi yangu. Lakini pia kilichonileta hapa, hebu niambie wifi, unataka kufanya nini?
Wifi yangu, kwa sasa ninaweza kufanya chochote kitakachokuja katika akili yako, kwa sababu mimi ninachotaka ni kuweza kutoka huku nyumbani. Najua kwamba mimi nimekuwa mama wa nyumbani kwa muda mrefu, lakini kila wakati nikitizama, hasa ili jambo la Emily lilinipitisha katika wakati ambao hata chakula nilikuwa nakosa, na nilikuwa naona aibu kuweza kurudi kwa Frank. Ningewezaje kumwambia shemeji kwamba eti naumwa na njaa? Maana yake hatuna chochote cha kuweza kula, na huku mtoto wangu ameshaharibu hata kile kidogo ambacho shemeji alikuwa anamsaidia.
Oh, wifi yangu jamani, hutakiwi kuona aibu. Sisi sote tunategemeana. Nadhani kaka angekuelewa tu, na anakuelewa vizuri. Makosa aliyofanya Emily hayapaswi kuwa kwa upande wako, kwa sababu wewe ni mama yake. Vitu vingine atakavyokuwa anavifanya wewe wakati mwingine huvijui. Sasa kwa nini uanze kuhukumiwa wewe? Usione aibu unapopata changamoto, wewe sema.
Mke wangu, yaani majirani wote wanasema umeweka dogodogo huku ndani. Hebu niambie, huko ndani kuna kale kamtoto kadogo kanako kulea ama kuna kitu gani? Kwa sababu mke wangu, nimekaa huko kazini, moyo wote unafurukuta, mashavu yananicheza, macho yananitikisika, mgongo unakatika kiupande wake, kwa sababu ya hilo jaribu ambalo unataka kuniletea. Unataka niue niende magereza, mke wangu, katika umri kama huu? Unawezaje kufuga kabemende huko ndani? Unawezaje?
Hivyo mwanaume, leo ndo umeona uje huku nyumbani tena ukiwa unapiga kelele? Unampigia nani kelele? Eh? Nilipokuja pale na kukuomba msaada na kukuambia uweze kunihudumia kama mwanamke wako, ulisema kitu gani? Leo una wasiwasi na mtu ambaye anayenilea mimi? Yawezekana akawa kijana mdogo. Kwanza nimefurahia kwa sana kuwa na kijana mdogo, ananipa furaha, ananipa tashtiti za moyo, moyo unapona. Wewe ulikuwa unanipa nini zaidi ya karaha? Eh? Mimi nimeshasahau kwamba wewe ni mume wangu, kwa sababu kila wakati ninapokutafuta kwanza uko bize na kazi. Naenda kaendelea na kazi yako, utaoa kazi yako. Mimi sio mke wako tena.
Oh, mke wangu Dorothy, usiseme maneno hayo, unanipa anguko la moyo. Kwa kweli mtikisiko ninaoupata ni mtikisiko wa moyo. Tafadhali, nilikuwa bize na kazi. Unajua kazi yangu hii ya ulinzi jamani, eh? Yaani hapa niliposikia sikufichi, mpaka miguu yenyewe kuinyanyua ilikuwa ni mizito. Na kuomba mke wangu, fukuza huyo kabemende aende na njia zake, mimi niweze kurejea nyumbani kama mwanaume bora.
Sidhani kama nina muda wa kupoteza. Mimi nawashukuru sana wambea ambao wamekuletea hizo taarifa, kwa sababu nilikuwa najiuliza unazipata lini, eh? Sikiliza nikwambie Michael, mimi na wewe tulipooana tulipendana na tulishirikiana katika kila kitu, lakini mwenzangu wewe, tokeo umeenda huko umekuwa mlinzi katika ile mijumba ya wenyewe, ulijisahau na kuniona kama mimi si wa thamani. Kumbe umesahau kwamba ukiona cha nini wenzako wanasema watakipata lini. Wameshakipata na nimepatikana kweli kweli. Hapa nilipo penzi limenifika kwenye koromeo, yaani kuema siwezi nini siwezi, niko tu hapo juu. Kwa hiyo nikuombe tu wewe uweze kuondoka.
Kilio cha mtu mzima suruali kumtetemeka jamani. Na kuomba mke wangu, hebu nifikirie mama, suruali inatetemeka. Suruali hii.
Badala ya kukaa hapa unakaa tu unashangaa shangaa, majani yanaota kwenye ukoka. Kwa nini using'oe hao majani kwenye ukoka? Kwani ule Tandabui hajakwambia kwamba unatakiwa ung'oe majani kwenye ukoka? Safisha ukoka wangu ung'ae, sio unakaa tu hapa. Unakaa wewe ni kufuli kwamba unasubiri kwamba mtu aweze kupita akufungue. Sikiliza nikwambie wewe bwana, unapokuja hapa tambua umekuja katika miji ya kazi. Kinachohitajika ni kazi. Tunapolipa hiyo pesa mwisho wa mwezi, iendane na kazi ulizozifanya.
Kwenye kazi za ulinzi hatuambiwi kwamba tunapokwenda huko kwenda kufanya kazi yetu kwa hao wadosi tuweze kufagia. Kazi za ufagizi sio kazi zangu jamani. Nimekuja kulinda, nimekuja kufagia. Eh? Sasa mimi ni kijana wa usafi, kijana wa bustani ama ni mlinzi? Eti mwana mama, mimi nimekuja kufanya ulinzi hapa. Sijaja eti kuwa kama kijana eti wa usafi. Mume wako alikwambia kwamba mimi nimekuja kama kijana wa usafi? Eh? Ah, ni ajabu sana hii.
Wewe si unasema kwamba hujaja kama kijana wa usafi? Uko tayari kuweza kuona huku nje kumechafuka na wewe umeketi, si ndio? Na bado unataka tukuweze kukupatia chakula, tukupatie maji ya kunywa, tukupatie na fedha. Sasa kwa taarifa yako, wacha nikwambie wewe mlinzi mjeuri, utakaa hapa, jua litakupiga mpaka utanuka kama nyama iliyochomwa. Hautokunywa maji ya kunywa katika nyumba yangu, wala chakula katika nyumba yangu. Sifugi misukule mimi.
Yaani kama ona mama, leo ndo mara ya kwanza leo nasikia mtu ananipigia kelele. Nasikia mtu ananipigia kelele. Hivi wewe unajua nimekuja kufanya kazi hapa sio kupigiwa kelele? Hey, mwana mama, mimi sio mtoto wako mdogo wala sio kabwana kako. Unaweza kuongea naye vile unavyotaka. Mimi ni mlinzi. Nimekuja hapa kwa kazi moja tu ya ulinzi. Kama utanipigia kelele, nitasahau kwamba mimi ni mlinzi. Hiyo mibao nitakayokupatia, nakwambia tena, utajamba cheche na utaondoka hapa umekuwa mwekundu. Kama ndivyo ulivyokuwa unamfanyia ule mzee. Mimi sio mzee, mimi ni kijana tena mtanashati.
Sasa ngoja tutaona bosi ni nani.
Najua unatafuta sana umbea uende kumpelekea huyo shoga yako. Sikiliza nikwambie wewe, mwenye sura utasema kaunda suti. Ni kweli naolewa. Na kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba Justin ataniacha, Justin hayuko tayari kuweza kuniacha. Ameridhika na penzi langu na linamnogea sana, na mpaka ndio maana ameamua kunioa. Peleka shoga yako, nawaalika sana kwenye harusi yangu, lakini sitaki papa papa, sitaki usumbufu. Nataka mje mkae kama wageni waalikwa ambao watakuwa wamealikwa kuweza kushuhudia pingu takatifu ambazo zitakwenda kufungwa.
Felicia, unawezaje kusema maneno kama hayo? Mimi nimpelekee nani umbea? Oh, Riani mwenyewe amejawa na matatizo kibao. Nawezaje kumpelekea umbea? Hapana, mimi nimekuona bibi harusi, namna ulivyopendeza, namna ulivyotaradadi, nikasema tu nikusalimie, lakini kama umenialika katika harusi yako, mimi ni nani nisije? Nisipokuja nitaonekana mchawi. Na mimi mambo mazuri kama hayo ndio huwaga napenda kuyahudhuria. Sijui nisemeje jamani. Felicia, yani wewe ndo unaenda kututoa kimasomaso. Wanaume wamekuwa adimu sasa hivi, lakini wewe umempata Justin wa kukuoa.
Nasemaje? Nimekualika na kujua vizuri Diana. Utamdanganya Riani, lakini mimi hutoweza kunidanganya, kwa sababu mimi na wewe ni maji na mafuta, ni vitu viwili ambavyo haviwezi kushikamana hata siku moja, lazima vitatengana. Diana, nakujua tokea ukiwa shule ulivyokuwa mbea. Kuhamishwa kwako shule na kupelekwa shule nyingine kumaanisha kwamba umbea wako utakuwa umeuacha. Mpe salama huyo kijogoo mwenzako, sijui kitetea, sijui kitu gani, atajijua mwenyewe. Namkaribisha katika harusi yangu. Naomba utoke sasa.
Unawezaje kukumbuka mambo ya zamani jamani? Hayo ni mambo ya zamani, yalikuwa ni utoto. Kipindi kile nilikuwa sina ukomavu wa akili, lakini kusema la ukweli, sasa hivi akili yangu imekomaa, nawaza kiutu uzima. Naona kabisa namna ambavyo umepata baraka. Rian alikuwa anatamani apate baraka kama hizi, amezipata wapi sasa? Hajazipata popote. Na Justin ndo huyo kashampoteza. Justin ameanguka katika penzi zito na wewe, lakini wewe unajitambua Felicia, unajitambua, sio kama Rian. Rian ni mtu asiyejitambua, na hata ukimwelekeza bado haoni, anaona kama unataka kumpanda kichwani.
Mama, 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 watoto wangu, una chuchu saa 6. Chuchu zimesimama kama msumari, zinataka kunitoboa macho. Oh, Zuhura wangu wewe, hebu twende huko ndani tukaambizane maneno. Unajua hapa nje kila mtu anatusikia na hawapendi namna ambavyo ninavyokupenda. Ninakupenda, yani kama moyo kangu kanakupenda we mwanamke. Hey. Kila wakati umekuwa nikinibeba, lakini kuna wakati unanipasua mangumi.
Hebu Faridi, usiniletee balaa lako. Tayari umeshakunywa pombe zako, nenda ndani na ukalale. Chuchu saa sita umeziona wapi?
Unafikiri mimi ni kale kabinti kadogo ambapo unakimbizana nako? Mimi tayari ni mtu mzima. Tena unapokuwa unazungumza, angalia ni vitu gani vya kuweza kuzungumza. Sio unaenda kunywa pombe zako na kuja kunikosea adabu. Tafadhali Faridi, naomba uingie ndani, nenda kapumzike. Uwe unaongea na mimi wakati una akili timamu tu. Ukisha kunywa pombe usikae karibu na mimi.
Tatizo lako wewe Zuhura, umekakamaa na unaniona mimi ni mlevi, lakini mlevi anajua vitu anavyovitaka, najua vitu ninavyovipenda. Mimi chuchu saa sita ngozi ngozi naziona. Wacha nikwambie maneno Zuhura, labda sijawahi kukwambia kitambo kirefu. Mimi nakushukuru kwa kuwa mama bora kwa wanangu. Mimi nimekuwapo mjinga hapo katikati, nimekuwapo mjinga wa mwisho, lakini wewe umesimama kama mama. Zuhura, pombe ni mwanamke wangu wa pili, naipenda.
Kama unaipenda ndo unywe pombe yenye akili timamu. Unawezaje kunywa pombe ambayo haina akili timamu? Eti nikuulize, unakunywaje pombe ambayo inakuja kukufanya yani wewe ni kutukana tu watu, ni kutukana tu watu? Hiyo ni pombe gani hiyo? Faridi, inabidi ubadilike, la sivyo yatakukuta mambo ambayo hakuna mtu ambaye ataweza kukusaidia. Hata akijaribu vipi atashindwa. Alafu pombe unazokunywa ni za kuunguza hayo maini. Ukishaunguza maini alafu utabaki na nini eh?
Shikamoo shemeji, habari ya hapa za masiku? Jamani shemeji, umekaa muda mrefu bila kuweza kutusalimu nyumbani.
Marahaba binti, nakumbuka mara ya mwisho ulipokaa hapa kulikuwa na shida, tena shida kubwa. Walikuwa wakija watu tofauti tofauti katika nyumba yangu. Nilimwambia dada yako kwamba sitaki kukuona tena hapa. Kwa nini mnataka kufanya nionekane kama mwanaume ambaye asiyependa ndugu wa mke wake? Kwa nini mnataka kufanya nionekane kama mwanaume ambaye ana kichwa kigumu, asiyetaka kuelewa? Kwa nini mnataka kunifanya nionekane kama mwanaume mwenye ghadhabu, aliyejaa hasira?
Shemeji, dada ndiyo aliyeniita hapa na amenipigia simu akaniambia kwamba kazi zimemzidia nije nimsaidie. Nilidhani kwamba mmeshaongea na mmekubaliana. Alafu shemeji, kipindi kile nilikuwa ni mtoto, nilikuwa sina akili timamu. Nilikuwa kichwani kwangu mimi nawaza vile vitu ambavyo vinavyokuja mbele ya uso wangu bila kufikiria athari zake. Lakini kwa sasa shemeji, mimi ni mtu mzima. Tafadhali shemeji, naomba niweze kumsaidia dada kwa hizi siku mbili tatu, alafu nitarejea nyumbani. Sitoleta shida kabisa katika hii familia yako.
Hivyo unafikiri ni utoto gani ambao uliokuwa nao kipindi kile? Ulikuwapo ni mtu mzima na sio mtoto. Dada yako hajazidiwa na kazi yoyote, na kama angekuwa amezidiwa, mimi mme wake ningekuwa nimeona na ningetafuta njia ya kuweza kumsaidia. Sasa kama unafikiri umekuja kuendeleza ule upumbavu ambao ulio pale ulipoachia, ngoja nikwambie, nitakufukuza hapa na hautokanyaga tena hapa katika nyumba yangu. Weka hilo katika akili yako. Na huyu dada yako anatakiwa kabla hajamleta mtu yoyote katika hii nyumba hawezi kunipatia taarifa.
Makubwa haya jamani, ina maana dada hajamwambia shemeji kama nakuja? Ha? Hawa wanaishije huku ndani? Dada ina maana yeye alijichukulia tu maamuzi na kuniambia mimi nije. Mimi ndo vitu nisivyovitaka. Shemeji mwenyewe amewaka kama kitu gani? Kwani vipi huyu shemeji? Mbona amekuwa na magubu namna hiyo? Ah, lakini tutaenda sawa. Mimi nadhani dada ataongea naye. Muda wa kwanza kujipa ukichaa katika majumba ya watu sina. Mimi nipo tu hapa. Akiamua kunifukuza basi nitarudi, kwani sina kwetu? Nako. Nataka nipate majibu kutoka kwako na ndio maana nimekufuata hapa. Sitaki unidanganye kitu chochote. Nataka uniambie, mamangu ndio aliyokuambia kwamba mimi sio mtoto wa Frenki? Kwa sababu umekuwa ukiniambia na kunitizama katika macho ukiwa unamaanisha kabisa. Niambie kabisa Mohana, niweze kujua. Kwa sababu najua siku chache zinazokuja nitaujua ukweli. Nimeamua kuchukua nafasi kuweza kujua ukweli. Na kama nikigundua kwamba ulikuwa unanichezea akili, nakwambia tena utahama mjini.
Yaani unajua wewe Kuzo, yaani wewe mwenyewe unapenda kujipatisha pressure. Sikiliza nikwambie wewe Kuzo, mimi hayanihusu. Uwe mtoto wa huyo Frenki, usiwe mtoto wa huyo Frenki. Mimi kinachonihusu ni ugali unaotumbukia katika tumbo langu na kutetemesha maini yangu. Sasa nisikilize nikwambie, mimi msije mkaniletea kesi za ajabu ajabu hapa. Kwanza mimi ndo nilitamka hayo maneno. Nilitamka nikiwa wakati gani? Nikiwa na akili timamu au akili zangu zilikuwa zimeshatoka zimeenda kutafuta chakula? Unajua wewe wakati mwingine bwana wewe, yaani unakuja hapa kifua mbele kuja kuniuliza mambo ya familia yenu. Mimi nahusikaje hapo?
Sasa hivi ndo unataka kujidai kwamba huufahamu eh? Uliongea kwa wakati gani? Sikiliza nikwambie wewe Mohana, mimi sio mtu wa mchezo. Baba yangu ana pesa.
Kumbuka hata kama hatakuwepo baba yangu, lakini ni baba aliyenilea mimi tokea nikiwa mdogo. Kwa hiyo nina haki zangu pale. Na kwa taarifa yako, kama umefikiri utanitetemesha maini, hujanitetemesha maini. Bado kidogo tu nitajua ukweli, na nitakapojua ukweli ndo hapo hapo nitakapochukua uamuzi. Na wewe chunga sana usije ukaukimbia mji.
Nawezaje kukimbia mji jamani? Ni ukimbie mji kwa sababu gani? Njaa niliyokuwa nayo tu haiwezi kuruhusu mimi kukimbia mji. Sikiliza nikwambie Riani, wewe unagombana na mtu ambaye sio sahihi katika maisha yako. Mimi wala sasa muda wa kugombana na wewe sina. Yaani mimi nimekaa hapo napigana vita vyangu mwenyewe. Huku napigana vita vya kale, kule napigana vita vya huku. Sasa wewe unaposema sijui ni ukimbie mji, nawezaje kukimbia? Njaa inakimbilika? Ndugu yangu, njaa ikimbiliki. Njaa iko pale pale. Tumbo linachonyota wewe, linataka tena, linataka tena. Nikikimbia mji nitapata wapi chakula? Ah, hebu nitokee bwana, nyinyi mna pesa, mna familia ya matajiri, mmevimba makwapa. Mimi niache, nitafute kilichokuwa changu.
Lazizi, msamee mama yangu. Sio kwamba alikuwa anakataa vitu ulivyovileta, lakini unajua mamangu anaona aibu. Ni kweli umetuhudumia kwa muda mrefu Lazizi wangu, mpenzi wangu. Mimi ni mpenzi wako, lakini bado umetugharamikia sana. Alafu kitu kingine mpenzi, ni kwamba mama anaona kama unavyoleta, unavyotuhudumia ni kama vile yani tunakukosea, kwa sababu unachoka. Unisomeshe mimi bado ututunze sisi kama familia, mpenzi wangu.
Ana, wewe ni mpenzi wangu. Sijawahi kulalamika. Nimeleta kila kitu kwa mapenzi. Yaani nilishangaa tu ni ghafla sana mamako kuweza kukataa vitu vyangu. Inamaanisha kwamba mama yako hanipendi. Na mimi sitaki iwe hivyo. Nataka nikuhudumie mpenzi wangu. Nisipokuhudumia mimi, watakuja wengine ambao watakupa huduma na utaondoka, utanisahau. Na mwisho mimi nitachanganyikiwa. Unajua kwa kiasi gani ambavyo nakupenda. Lakini licha ya hivyo, mimi sioni tabu kuweza kumhudumia mtu ninayempenda. Unatakiwa umwambie mamako na alielewe hilo. Ana, tafadhali.
Nakuelewa mpenzi wangu, baba wanangu wa baadaye. Nakuelewa Lazizi, basi usikasirike. Nimeshazungumza na mama na kumwambia hayo yote. Nimemwambia sijisikie vibaya kwa sababu wewe ni mtu mwema na umeamua tu kuchukua jukumu la kuweza kutuhudumia. Mpenzi wangu, naomba umzoe mama yangu, ndivyo alivyo. Anajisikia tu vibaya, lakini sio kwamba ni kitu kibaya. Lazizi, umetusamehe sasa, na nimemwambia mamangu aweze kuzungumza na wewe.
Ana, nawezaje kukaa na hasira dhidi yako? Siwezi. Mimi nilikuwa tu nimegafirika kidogo kuhusiana na mama yako. Nilikuwa najisikia tu vibaya kidogo, lakini sio sana. Nafurahi sasa hivi umeanza kuwa comfortable na mimi na kuniita majina yote mazuri. Nafarijika na moyoni mwangu nakuwa na furaha kweli kweli, mpenzi wangu. Wewe ni lazizi wangu, ni nyongo mkaliaini, ni kila kitu kwangu. Unatakiwa ujue hilo.
Sia. Ah, imepita muda mrefu sana mimi na wewe kukutana. Unaendeleaje Sia? Ni kitambo kirefu sana. Hata hujawahi kunikumbuka na hata kupiga simu yangu kunishukuru kwa yale yote ambayo niliyokutendea. Kipindi kile ulichokuwa umepataga matatizo, umepitia matatizo na mume wako, uliamua kunitupa nyuma kama takataka. Habari yako za masiku, unaendeleaje? Sikuwahi kuwaza kama ipo siku tutakuja kukutana.
Nikupigie simu ya nini Maki? Nikupigie na kwambia nini? Kwani hujui mimi ni mke wa mtu? Kile kitendo kilichotokeaga baina yangu mimi na wewe kilikuwa ni cha bahati mbaya tu, lakini mimi ni mke halali wa Frenki. Sasa kama ni mke wa Frenki, nawezaje kumpigia mwanaume ambaye nisiyemjua simu? Maki, tafadhali hebu nenda na shughuli zako. Mimi mwenyewe sikutarajia kama hata ningekutana na wewe. Nilikuwa najua kwamba umeshakufa kitambo, kumbe bado uko hai.
Bado hujaacha tu maneno yako ya kejeli na fedhea, bado hujayaacha. Nilidhani unapokuwa mtu mzima unaenda kuacha maneno ya kejeli na fedhea. Mimi ni wakufa kwamba umetaka wewe? Hapana, mpaka Mwenyezi Mungu anapoamua ndipo jambo lake linakuwa limetimizika. Lakini mwanadamu tu akiamua na kupiga kelele haliwezi kutimizika kwa namna hiyo. Sia, nikwambie tu kitu kimoja. Kama unavyoniona mimi ndivyo utakavyoniona kila wakati.
Babu we, hebu nenda na shughuli zako bwana, tusije mambo yakaja yakawa mengi ambayo hayana faida hapa.
Nenda na shughuli zako, niachana na mimi kabisa. Tena usije kuniingiza katika ujinga wako wa pomporoma. Yale mambo ya kale yamebaki kale. Sasa hivi tuko kwenye karne nyingine. Umesikia we mzee Sandakalawe? Fedhea hapa ndo nyumbani kwake. Kwa hiyo nadhani umenielewa. Nimekwambia uende kule jikoni ukanichukulia yale maji uniwekee maji bafuni. Siwezi kubeba maji na mgongo wangu unaouma wakati wewe uko hapa nyumbani unaweza kumwandalia baba yako maji jikoni. Wewe ni mtoto gani usiyesikia? Mtoto gani usiyetumwa? Mtoto gani usiyeambiwa? Nani ambaye atakaye kuambia kitu wewe? Unatakiwa uheshimu mwanaume ambaye mama yako amemleta. Tena uwe na adabu na usivuke mipaka yako. Utambue ni wapi ambapo unapotakiwa usimame.
Nadhani we mzee umechanganyikiwa. Tena umechanganyikiwa kweli kweli. Ngoja nikwambie kitu kimoja we mzee. Mimi sio kama hao wajinga wajinga ambao umezoea kuwakusanya kama kiroba cha nyanya. Unanisikia vizuri we mzee? Mimi sio house girl wako wa kuja kukupelekea maji huko bafuni. Mamangu ndo ambaye amekuoa, si ndio? Kwa sababu umekuja kuishi nyumbani kwetu, manake mamangu amekuoa. Ndiye atakaye kupelekea maji bafuni, sio mimi. Unanichanganya mimi na mamangu ama? Eh?
Hivi we mtoto unaniambia mimi hayo maneno? Unaniambia mimi maneno ya kipumbavu kama hayo? Unasubutu kufungua mdomo wako, kilimi chako hicho, na kuweza kutamka maneno mabaya kama hayo mbele ya baba yako, eh? Mbele ya mtu mzima, licha tu ya kuwa baba yako mimi ni mtu mzima. Nimekuzidi umri kiasi gani wewe? Unaniambia mimi nakuchanganya na mama yako? Ina maana na wewe unanitaka. Sikiliza nikwambie, mama yako hawezi kunioa mimi. Mimi ni mwanaume. Hata kama nimekuja kuishi hapa bado nitabaki mwanaume.
Sasa kwa taarifa yako mwana ukome, kilichokuleta kimbelembele chako mpaka ukatua nyumbani kwetu, mimi sijui. Maji utaenda kujiwekea mwenyewe. Kama mama hayupo utamsubiri aweze kukuwekea maji. Lakini mimi Flora siwezi kuingia na kukuwekea wewe maji. Kwanza katika vitu ambavyo navipiga vita ni wewe mzee mzima na ndevu zako na mvi zako kuja kuhamia kwa mwanamke. Aibu utakayoipata, utabeba kale kabegi kako liko kuja nako kama mganga wa kienyeji na kuondoka katika nyumba hii. Hii nyumba utaiacha hivi. Wameshapita wenzako kibao hapo. Muulize mama yangu.